Jina naitwa Maria au Mama Ethan, ndio jina lilozoeleka. Kiukweli kwa hapa nina miaka zaidi ya 5.
Alafu utaje mtaa.
Mtaani Tembo Mgwaza. Kiukweli shida tunayopata hapa ni barabara, barabara mbovu, hasa kipindi cha mvua panakuwa yani maji yanajaa sana, kuna mashimo kibao, mitaro imeshaziba kutokana na magari namna yanavyopishana inakuwa inafinyika. Na pili, kwa sisi tunaofanya biashara katika maeneo haya tunapata adha sana, kwa sababu unakuta bodaboda wanahama barabarani wanafuata kwenye vichochoro, kwenye njia ambazo watu wanapita. Kwa hiyo unakuta wengine kuna watoto wanacheza kidogo, inakuwa ni hatari sana kwa sisi. Na pili, mitaro inajaa, namna ya kupitisha maji inakuwa hakuna, kwa hiyo inazidi kuja kwenye nyumba za watu. Hii barabara inatoka external mpaka Bima na Chang'ombe. Kiukweli tulikuwa tunaomba, maana tushaongea sana, tulikuwa tunaomba sasa labda kwa mara nyingine tena waweze kutusaidia kwa sisi. Barabara hii ni inapitisha magari mengi sana, na in short ni barabara ambayo kidogo ipo space sana na sio kama barabara zingine. Yaani kwa mfano ukitaka kupitia shortcut ya kwenda external ni rahisi sana.
Maanake na watumiaji wengi.
Ni watumiaji ni wengi sana. Yaani iko nusu wameitengeneza wamerudi kwenda hivi. Kwa sisi ambao tuko huku yani ni kipande kidogo sana. Kuanzia Maji Chumvi wameishia Bosnia, wametoka Bosnia wakapandisha mpaka Mashilingi. Lakini kipande kinachoanzia kuanzia Kisukuru Tembo Mgwaza mpaka Kimanga kwenda Bima na Chang'ombe hamna barabara iliyotengenezwa. Kiukweli ni tunapata tabu sana kwa hilo.
Kwa jina naitwa Isa Saidi Bakari, ni mkazi wa Tabata Kimanga. Tunaelezea kuhusu masuala ya changamoto ya barabara yetu. Kwa kweli ina usumbufu mkubwa mno. Shanaelewa? Ina usumbufu mkubwa mkubwa wa kuzidi hatari sana, ni mpaka sometimes muda mwingine inakera. Kipindi cha mvua kwa kweli tunakuwa tunazunguka huku na huku kuna huku mpaka mwisho wa siku ambao kwenye mtaa ambao tofauti tofauti tunazipita, lakini mwisho wa siku tunakuja kuonekana sisi ambao ni tofauti, tunaharibu mazingira ambayo ya mtaa mwingine ni tofauti. Kutokana nini, barabara yetu ni mbovu. Alafu vile tunaendelea kulialia sana kuhusu masuala ya viongozi wetu na wanalitambua sana na watu wazito wakubwa sana wanatoka Kisukuru kuja mpaka Kimanga na kuendelea kwenda mjini, lakini hawalizingatii hili swala na wanaliona kila siku.
Na umeanza kuishuhudia hii barabara ina muda gani?
Na ina muda mrefu sana, ina muda mrefu sana, ina muda mrefu.
Kama miaka mingapi?
Yaani inavyoenda inapaka hata miaka 5 na.
Na unawaambia nini wenye mamlaka
Ya, ni muda mrefu sana. Ni mama kikubwa zaidi wananchi wake sisi tunalalamika, ambao sisi madereva bodaboda kutokana na changamoto hii ya barabara yetu ambayo inavyokwenda tofauti tofauti kabisa. Kipindi cha mvua inakuwa ni maji kabisa ni mengi zaidi. Yaani mpaka sometimes muda mwingine hata istahiki hata kwa kupita.
Ukifika eneo hili unakuwa na asilimia chache sana za kuwa na usalama. Unaendesha chombo chako lakini uhakika unakuwa hauna. Kodi tunalipa, lakini serikali inashindwa sana kuzitazama hizi barabara za mtaa. Zilizo nyingi hazitazamwi. Zile ambazo pengine labda wachache ambao wanaweza kukusanyikana wanakusanya nguvu wa wananchi. Na mimi na serikali ambacho ifanye angalau hizi barabara. Ukiangalia hii barabara ni inaunganisha wale wanaotoka Kinyerezi kwenda Kimara, lakini inaunganisha pia wanaotoka Segerea kwenda Kimara. Kwa hiyo ni barabara kubwa ambayo serikali kama itaweza kufanya hii barabara angalau kwa kiwango cha lami cha changalawe tu haiwezi, kwa sababu mvua inanyesha, mitaro hakuna. Mitaro kama hivi mvua ikinyesha kidogo ina udongo wote na usukuma unaondoka. So serikali ambacho ifanye iweke hii barabara, ni barabara kubwa, iwe kwa kiwango cha lami, si kwa mazingira kama haya.
Kwa hiyo maana yake ni barabara ambayo inaunganisha wakazi wengi wa eneo hili.
Inaunganisha wakazi wa Kinyerezi na Bonyokwa. Lakini ukiangalia pale mbele kuna daraja pia. Lile daraja ukiangalia vizuri limeanza kuoza. Yaani maana yake ikipita gari ambayo ina uzito angalau hata kwa uzito ule ambao wameweka pale sasa hivi, daraja inaweza likakatika lile, sababu limeoza kabisa.
Kwa hiyo unaweza pia ukifika pale unajionea ile daraja. Lakini hii barabara inaunganisha wakazi wa Kinyerezi, lakini wakazi pia wa Bonyokwa.
Oya, mi Saidi, naitwa Saidi Mbaga, mi ni dereva kama unavyoniona hivi. Ndio baba.
Tuambie changamoto ambayo umekutana nayo.
Changamoto naona kama hivyo mlima, pakinyesha vimanyunyu manyunyu gari zina skidi zinarudi nyuma kama unavyoona hivi.
Umekwama hapa toka muda gani?
Sema?
Umekwama hapa toka muda gani?
Na masaa mawili kama hivi nahangaika napo sana, ndio hivyo nasikilizia.
Ni mara ya kwanza kukwama hivi au mara
Hii kama mara ya tano hii.
ya tano?
Yaani mimi pakinyesha mvua kwangu ni vita.
Aha. Sawa. Kwa hiyo ulikuwa unataka serikali ifanye nini hapa pengine?
Asifanye miundombinu kama barabara nyingine.